Wangu Mzambia, si mimi ile inanitosha mimi. Hebu ngoja nikuelekeze. Hii 10,000 naipeleka kaosha damu marejesho. Hii 5,000 mimi nataka nikapige picha kwa Smart. Sasa nitakula nini?
Wewe Gozela.
Ha? Na wewe tena huku.
Alafu wewe Gozela, mbona ukiniona nimekaa na dada yako kama vile una mind mind, unataka nikae na wewe?
Wewe jishikilie, yani wanong'oneka tu wanong'oneka. Nisikilize blaza. Tena nakuheshimu, huyu ni dada yangu. Chake chaliwa na watu wengine, mimi wala huyo ni dada yangu, kwa hiyo mtajua wenyewe.
We koma wewe.
Koma nini dada, uongo? Ah, nisikilize ndugu yangu. Kiukweli mimi juzi nilikuja kwako pale.
Sawa?
Nilivyokuja kwako kaka. Yaani nimekuja pale nimekukuta ulikuwa unatoka. Yaani ndugu yangu huwezi ukaamini yani. Yaani huwezi mama yangu wewe.
Wewe nini wewe? Wewe, huyu ndugu yako vipi huyu?
Mpenzi wangu, unajua mimi pia mwenyewe simuelewi mdogo wangu ana matatizo gani.
Yaani umuelewi vipi? Mbona mara anakuja hapa na kuangalia wewe kama vile anakuogopa, kuna shida gani?
Mpenzi wangu, mimi mwenyewe mdogo wangu simuelewi.
Sasa sikiliza. Kama nyewe mnahusudu picha sana, kila mtu smart, smart anapiga picha nzuri, sijui na nani, na mimi inabidi nikapige picha kwa huyo smart nione picha zinakuwaje. Hamwezi mkanichanganya nyinyi bana. Sikiliza Asma. Naomba uende, kama kuna hela nyingine nitakutumia kwenye simu. Nenda Asma, mimi ndio nitakupigia. Jamani. Kila mtu unaongea naye akwambia, oh, picha nimepiga kwa smart. Kila unaongea naye akwambia, oh, picha nimepiga kwa smart. Kwani smart ni nani? Jamani.
Yaani kiukweli ndugu yangu.
Aha.
Yaani mimi kuna jambo linanitatiza na hili jambo. Yaani wewe ninakwambia kwa sababu wewe huku ni blaza lakini pia wajifanya kwamba wewe ndiye shemeji.
Mimi shemeji yako.
Maana wewe bwana unajua nini?
Ndio.
Nisikilize, visima vingine haviingiliki, visima vingine vya ua.
Sasa unaniumiza bana wewe.
Na wewe laini laini. Umelegea sana. Unajifanya kwamba wewe ni nini? Yaani kila kisima utakachokiona wewe unaweza kudumbukia.
Sawa?
Visima vingine blaza vya ua.
Nenda kwenye pointi. Shida yako nini hasa Gozela?
Tuachane na haya. Ndugu yangu mimi kiukweli haya mimi nahitaji kabisa niondoke hapa. Handeni pamenishinda.
Sawa?
Kwa sababu yani haya mauzauza yanao mara hivi, mara hivi. Mara wewe unabadilika unakuwa bonge la dada. Dada, yani nakuona unakuwa yeje. Yani kabisa hiyo ndio inanichanganya. Yani dada hilo haliwezekani. Nikasema ndugu yangu mimi hapa kilichobaki haya mauzauza yatakuja niue.
Sasa kama unaniona mimi bonge la dada, dada. Hivi una uhakika kwenye maisha yako hakuna mtu ambaye ulishawahi kumkosea labda? Each and everything. Ili nijue nakusaidiaje. Lakini unapojaribu kurukaruka, unaruka kama wewe unaona mauzauza, mimi naona manunua nunua. Yaani kama unauza kuna mtu ananunua. Ina maana mimi naona manunua nunua, wewe unaona mauzauza. For nothing tu mtu aje kukulipizia kisasi. Wewe ni nani?
For nothing to you. Kisasi gani zaidi ya mimi kuona mauzauza? Mimi sijawahi kumfanyia mtu yeyote baya lolote.
Hebu eleza. Wewe umefanya nini? Maisha yako ya nyuma.
Nisikilize. Maisha yangu ya nyuma, I'm not remember. Kama kuna
I'm not remember. I'm not remember. I'm not remember. Sio?
Yeah, I'm not remember.
I'm not remember. Sikiliza. Kama mimi unaweza kunieleza kweli. Sawa. Endelea.
Mimi hapa naenda kwa dada yangu, jambo ni moja tu. Hapa ninaenda kumwambia dada yangu anisaidie nauli. Mimi niondoke niende zangu mjini, Handeni pamenishinda.
Umenishinda. Yaani usiongee vitu vya ajabu. Ukae ukijua kuwa wewe dada yako unaomba nauli wewe, anakuja kuniomba mimi hela.
Wewe nisikilize. Hizo sio shida zangu, eti sio shida zangu. Hayo mambo mimi hayanihusu.
Sio shida zako.
Shida za kwangu mimi, lakini hayo mambo hayanihusu. Mimi ninaenda naongea na dada yangu.
Tizama unavyoongea wewe. Kama Jafari Mapenzi yule dogo wa Bomani anavyoongea. Sio shida zangu. Yaani wewe unaongea sio shida zako wakati dada yako anakuja kuniomba mimi hela. Kama unataka kuniambia ukweli, haina shida. Lakini hapa hivyo hii sehemu sio nzuri sana. Tuongee wakati tunaondoka, utaniacha kwangu pale, wewe utapita zako.
Hayo ndio maneno.
Yeah.
Wewe una uhakika uko sawa?
Eh?
Eh.
I'm okay.
I'm okay.
Ndio hivyo ndugu yangu. Yaani hapa nilipoona miguu nimetoka kwa habari ya kukimbia.
Yaani
muda wote nimetoka kukimbia.
Acha utani wewe.
Nakwambia kweli. Yaani mtaa umepoa.
Yaani wewe inawezekana umechangamka kuliko mtaa. Lakini sio kama mtaa eti Sio kama mtaa umepoa.
Sio mtaa nini?
Ila wewe umechangamka kuliko mtaa.
Hilo nalo neno.
Ndio nakwambia. Yaani ukiona mechi imepoa, ujue wewe kichwa chako kiko
tunaenda huku bwana mwana sukuma. Vipi? Inakuwaje hii?
Inakuwa bila kuongelea.
Je, mpenzi wangu, mbona siku hizi umebadilika sana? Maana kila ninapokuhitaji mara unaambiwa na kazi, mara kuna mambo unapata. Ni mambo gani haya yasiyoisha mpenzi wangu?
Mimi mpenzi wangu. Kiukweli mimi kuna mambo yananisumbua sana. Ni ngumu hata mimi siwezi jinsi gani, yaani nawaza jinsi gani ninaweza kukuelezea. Na hata kama nikikuelezea, sidhani kama unaweza ukanielewa. Ila tu kiukweli mimi nakupenda. Na kiukweli mimi nakupenda. Sijui hata jinsi gani. Nimejitahidi sana. Lakini ndio hivyo. Mama yangu. Wewe tena.
Unajua mimi nimekaa muda mrefu hapa nashangaa dada wa chakula mbona haleti?
Analeta, unajua muda umeenda, labda nitakupasha.
Salma. Gozela. Eh? Vipi? Mbona kama umeanza kuwa na wasiwasi baada ya kutuona? Hebu kaa bwana. Wewe Gozela nini?
Hamna. Hamna.
Wewe Gozela matatizo gani? Salma. Yule mtu ambaye nilikuwa nakwambia ana shida kuonana na mimi sana. Tukutane sehemu ambayo nikimuelekeza anafika. Ndio huyu.
Lakini mbona anaonekana kama kachanganyikiwa hivi?
Unajua umesema huo anaitwa nani?
Salma. Huyu ni mwanamke wangu ambaye nikigombana na mke wangu, huyu ndo ana uwezo wa kuendesha moyo wangu na kuupaki sehemu sahihi. Yaani anaupaki. Hivi unaelewa maana ya kupaki? Yaani ni kama mtu aliendesha gari kutwa nzima, leo akaamua kupaki. Moyo wangu unatulia kimya. Anaitwa Salma Magada, maarufu kama Isabela.
Sasa ndugu yangu, nilikuwa ninakutafuta.
Hebu eleza shida yako bwana.
Nilikuwa na shida na wewe sana.
Sawa, zungumza, niko hapa. Sawa.
Lakini matatizo yangu naona yameisha. Mimi wacha niende ndugu yangu. Sawa. Mimi wacha niende.
Wewe Gozela,
Ndugu yangu. Mimi nitakuja.
Kuna wakati mwingine mimi naunda urafiki na watu kumbe ni machizi.
Ndio ujifunze sasa.
Wewe dada.
Abe,
Hebu leta hicho chakula basi.
naleta.
Wewe leo unanitaka kuja wapi? Tena angalia watu wanashindwa kujielewa. Chakula masaa mawili.
Nzuri. Dada. Dada, mimi nimeshachoka. Dada, mimi naomba unisaidie nauli niondoke kwa sababu hapa Handeni pamenishinda. Dada, mimi sasa hivi ninashindwa kumridhisha mke wangu. Mke wangu hata haki ya ndoa nashindwa kumpatia kwa sababu dada, haya mauzauza. Mara Mzambia kageuka bonge la dada. Mara sijui huyu kageuka, mara wewe mwenyewe umegeuka. Yaani dada, mimi sina raha, sina amani. Sasa dada, mimi naomba unisaidie nauli niondoke.
Uende wapi Gozela?
Niende zangu mjini. Mimi namchukua mke wangu tunaondoka twende mjini kwa sababu hapa pamenishinda.
Kufanya nini? Kufanya nini?
Dada, haya mauzauza huyaoni?
Kufanya nini? Huyu mtu anayekusumbua, Yes anajua kufanya hivi. Mimi najua kufanya hivi. Nataka nikusaidie.
Haya dadangu.
Wala ondoa shaka mdogo wangu. Umenielewa? Mimi mwenzako kuna mtaalamu namfahamu. Anavyonisaidia. Usione mdogo wako dada yako mimi ninakuwa na mabwana, wananisaidia, wananijali. Ni huyo mganga. Hivyo basi nataka nikupeleke kwa mganga.
We, dada jishikilie. Dada nisikilize. Mimi licha hayo matatizo, mimi unavyoniona hadi nilivyoambiwa nimeoa. Dada yangu mimi kaoa.
Tumezaliwa wawili. Ni mimi na wewe. Nataka nikusaidie. Huwezi ukaniacha peke yangu hapa. Na wewe wala ina haja kuchelewa.
Kwa mimi na waganga wapi na wapi? Usiniburuze mfuta mfuta utaniua bwana. Mambo gani sasa kunifutafuta?
Wewe vipi basi kuelewi wewe?
Haya mambo ya kutenda mfuta mfuta. Mimi na kwa waganga wapi na dada, una uhakika?
Wala usijali mdogo wangu, yataisha yote haya.
Maana mimi hapa nisikilize dadangu. Hapa ninapokuambia mimi nimeshachoka.
Wewe twende kwanza.
Sawa.
Mganga, kulikoni tena? Maana huu mguu unavyouona ni wa kwako. Tunakuja kwako, tumekuja kumleta mdogo wangu huyu ana matatizo mganga.
Wewe kwambia mimi mganga nani?
Mganga, kwa umenisahau mimi?
Alafu kumbe wachawi hadi mchana pia.
Dada, hebu nisikilize. Mimi haya mambo naona tayari yameshakuwa yamefika hapa. Huyu ulioniambia kwamba yeye ndio mganga, yeye anakataa sio mganga. Dada nisikilize. Mimi ninavyoona hapa, mimi naomba nirudi kwa sababu haya matatizo ndio haya haya ninaona yanaendelea. Sio, unanisikiliza dadangu? Mimi naomba niondoke. Tena mimi naenda.
Nisikize mdogo wangu. Huyu mimi ndio mganga wangu ambaye ananisaidia mambo yote. Mambo ya mabwana zangu, kila kitu mimi ndo ananisaidia.
Dada, mimi ninaenda. Kama
Sikiliza mama.
Hebu subiri mdogo wangu. Mganga.
Miwani na kuchanganya mama. Afu sasa hivi ni wakati wa mawingu. Nashauriwa kubadilisha miwani.
Mganga umenisahau.
Wewe uliza ni hapo.
dada, mimi ninaona ninazidi kuchanganyikiwa. Huyu ndio unayosema ni mganga. Mganga anasema yeye sio mganga. Sasa mimi nimuelewe nani?
Mdogo wangu.
Nimuelewe nani mimi?
Mdogo wangu naomba unisikize.
Dada nisikilize. Naona hili jambo limeishia hapa.
Ye, kama hamna cha kuongea naomba.
Mdogo wangu huyu ndio mganga mimi ambaye amenisaidia.
Mimi naondoka.
Huyu mganga ndio alonisaidia mpaka mambo yangu yanaenda.
Wewe.
Huyu Mungu wangu. Mdogo wangu mimi anaogopa. Kumbe mambo yenyewe ndio haya.
Yule yule.
Wewe Gozela. Hivyo kumbe una akili kiasi hicho? Eh? Yaani Gozela umefikia hatua ya kutembea bila ndala.
Eh? Ah. Blaza. Mimi haya mambo yameshachoka. Nahitaji niondoke. Haya mambo ndio.
Uondoke. Sasa wewe uondoke uende wapi?
Mimi nahitaji kuondoka. Yaani nahitaji kuondoka. Handeni sipataki tena.
Kuondoka?
Ndio.
Sasa wewe uondoke uende wapi?
Eh?
Kumbe mtu anaweza kuwa chizi hivi hivi unaona? Ya Gozela umekuwa chizi hadi kiasi kama unatembea bila ndala. Wewe unaonekana wewe umeshaanza kuvuta bangi wewe.
Eh?
Eh, wewe unavuta bangi.
Nisikilize blaza. Mimi sivuti bangi, sivuti unga. Sijui unanisikia? Hapa ninavyokuambia mimi ninahitaji jambo moja tu, nahitaji kuondoka kwa sababu ninaona haya mambo yameshanifika. Naona mauzauza. Eh?
Mauzauza? Yaani umeona nini ambacho unasema mauzauza? Juzi umenikuta na yule dada pale unajidai, unamuogopa, sijui nini nini, sikuelewi. Mara ya pili ukanikuta na dada yako nimekaa naye, unajidai unamkimbia. Gozela, kama umeanza kuchanganyikiwa, umeanza kuvuta bangi, umeanza kutumia unga, nieleze. Mimi kuna mambo mengine nayajua wewe huyajui, na wewe kuna mambo unayajua wewe mimi siyajui.
Naona mbona unasikiliza blaza?
Gozela, kama wewe unavuta bangi, sisi wenzako tunavuta hadi magari yakikwama.
Ah, wewe endelea kuvuta hayo magari ya kikwama.
Ha! Gozela, ina maana Gozela kweli amekuwa chizi? Yaani ni kirahisi rahisi Gozela. Ha! Eti hatuwezi Gozela.